Kule Kandwiwa. Alafu kutoka huko pia nasikia ile barabara ya kwenda Tseikuru bado ni ya vumbi. Ni kweli ama si kweli? Ile barabara bado ni ya vumbi. Eh? Kuna watu wanaishi huko. Kina nani wanaishi huko? Eh? Kuna watu wanalala wanaishi huko. Sasa kwa sababu kuna wananchi wa Kenya wanaishi huko, sasa wacha mimi niende nitafute pesa nikuje nitengeneze hiyo barabara kilomita 30 mpaka ifike Tseikuru. Wewe Waziri Davis, enda nitafutie pesa tukuje tutengeneze hiyo barabara. Kuna Wakenya wanaishi huko na wamehangaika miaka yote, wanahangaika na mvua, wanahangaika na matope, wanahangaika na vumbi, ama namna gani? Hiyo barabara ya Tseikuru tujenge tusijenge? Ama mnasemaje? Kuna wengine wanasema ati mungoje nijenge, eh? Bas mimi nitaenda kupanga nikuje nijenge hiyo barabara. Si mungoje ama namna gani? Vile vile mimi nimekuja hapa barabara zenu za hapa. Tuko na kilomita 160 mpya tunajenga hii Kitui. Mimi naenda kuleta ile barabara ilikuja ikakwama pale kwa Nziku. Mnajua huko? Kwa siku ama inaitwa nini? Pale karibu Migwani. Sasa mimi naenda kutaka kutengeneza hiyo barabara ikuje mpaka Mbondoni hapo iungane na barabara ya kwenda Garissa. Si nyinyi mnatumia hiyo barabara mkienda Kitui? Nitengeneze si namna hiyo? Na vile vile mimi naenda kutengeneza barabara tunaanzisha tena leo ya kutoka kule Zombe mpaka ifike Chuluni hapo tuunganishe na Kitui. Na mimi naenda kuanzisha barabara ingine tena ya kutoka Ikutha mpaka Mutha. Hiyo barabara yote tumeweka pesa ya serikali kwa sababu tumesema wakati tunapanga mambo ya maendeleo ya Kenya lazima tupange mambo ya maendeleo ya Kitui. Tunaelewana jameni? Ya pili, mimi nimekuja hapa mambo ya stima. Nyinyi mnajua hii Kitui iliwachwa nyuma siku nyingi kwa mambo ya stima. Wananchi wa hapa wamenieleza ya kwamba manyumba yao nyingi haina stima. Bado tuko na giza mingi. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Wale watu hawana stima nyumbani nione kwa mkono. Asalala. Hey, kumbe mambo bado eh? Bas, mimi nataka niwatangazie. Nilituma waziri wangu hapa Bwana Opiyo Wandayi. Hii Kitui tumewapatia shilingi 2.3 billion pesa ya serikali kuunganisha wananchi 20,000 wapya kwa huduma ya stima. Na nimekuja hapa mjue hivyo ndio mfuatane huyu mbunge wenu na wabunge wale wengine waandamane na mawaziri wangu wahakikishe ya kwamba sehemu haijafika stima, kijiji haijafika stima, watueleze ndio tupeleke stima huko, tuondoe giza, ndio tuhamishe shetani pande hii. Kwani nyinyi hamjui shetani anapenda mahali iko giza? Si tulete mwangaza, tuweke stima, tuondoe giza, ndio shetani awache kutusumbua ahame, ama aje watu wakamuongo. Tuendelee namna hii ama tuendelee? Nimekuja hapa maneno ya tatu, kwa sababu nilisimama hapa kwenu na nikasema biashara ya kila mwananchi lazima iheshimike na serikali ya Kenya lazima isaidie kuinua biashara ya kila mtu. Hata mama mboga ni biashara, ni kweli ama si kweli? Na tukasema tutakuwa na mpango mkubwa ambayo italeta ajira kwa vijana, lakini tutajenga manyumba, tutajenga masoko, tutajenga hostels. Mimi nimekuja kuwaambia watu wa Kitui, serikali ya Kenya tumetoa 15 billion shillings kupitia kwa housing fund ambayo sasa tutawajengea nyumba 6,000, tujenge soko 11, tujenge hostels ya watoto wa hapa 6,000, tuhakikishe ya kwamba hii Kitui inabadilika. Kati ya hiyo soko 11 ambayo tunajenga Kitui, moja yao ni hii ya hapa kwenu ya Kamuongo. Mimi nauliza nyinyi, hiyo soko mumeona hamjaona? Simeona? Nimepatana na mama kiongozi hapa anaitwa Lydia. Lydia amenieleza wamama wa hapa walikuwa wanauza chakula yao, mboga, biashara yao walikuwa wanafanya kwa mchanga. Iko vumbi, mara matope, mara jua, mara shida, si namna hiyo? Sasa pale mumeona tumetengeneza soko ya gorofa.
Kuna wenye watauzia chini hapo first floor, kuna wengine watauzia juu. Tumeweka mpaka mahali ya kina mama kunyonyesha watoto, tumeweka mpaka mahali ya, si ndio? Tumeweka mpaka ICT ya vijana. Vijana hoye! Hata kama uuzi mboga wewe kijana wa hapa, sasa iko ICT hub pale kwa soko hiyo, ghorofa ya moja hapo, unaenda hapo unafanya kazi kwa mtandao, unaweka dola kwa mfuko, unajisongesha maisha yako mbele. Ama namna gani? Tumeelewana? Pale iko stima, pale tutaweka maji, pale kuna usafi, pale kuna vyoo ya kutosha, na tumehakikisha ya kwamba sio hapa peke yake, soko 11 tunajenga, including one that will be the biggest market in this county pale Kalondo. Hapo tunataka kujenga soko kubwa pale Kitui Town. Hapa Mwingi Town tunajenga soko kubwa ya milioni 300 vile vile, kwa sababu tunataka Kitui ibadilike na itabadilishwa kwa miradi na mipango ya maendeleo. Watu wa Kamongo, tunaelewana? Tunaelewana? Nimesema tumetoa 15 billion shillings from the housing fund ya kusaidia watu wa hapa Kitui, kwa sababu nilisema hiyo mpango itatusaidia ajira ya hawa vijana, itatusaidia kuhakikisha kwamba kuna masoko. Watoto wetu wa KMTC, wa Technical Training College, wa University ya Seku pia tutawajengea hostels, ndio tuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata masomo zaidi, na vile vile wafanyabiashara wetu wanafanya kazi mahali kuna biashara ya sawasawa. Tumekubaliana watu wa Kamongo? Tuendelee namna hiyo. Jambo la tatu, mimi nimekuja hapa ni mambo ya title deeds. Muliniambia ya kwamba wananchi wengi hapa bado wanaishi kama masquatter. Mtu anaishi mahali lakini hana title deed ya shamba yake. Leo mimi nimekuja hapa na hati miliki 15,000 ya watu wa hapa kwenu. Title deeds 15,000 iko hapa na mimi. Nyinyi mnanielewa? Ya Tseikuru, nasikia ya mahali inaitwa Chuso, mahali inaitwa Machungwa, ingine inaitwa Kaimberia. Hiyo mahali yote tuko na title deeds yao. Nyinyi mko hapa mmekujia title deeds? Mnataka tuwapatie title deeds? Si mmengojea miaka nyingi ama namna gani? Tumengojea hizo title deeds, mmengojea miaka nyingi. Mimi leo hapa Kitui nimeongea na governor, tunapatiana title deeds 42,000 katika Kitui County, kwa sababu tulikubaliana ya kwamba hii Kitui County lazima ishughulikiwe kama zile county zingine, na hii Kitui ilichelewa kwa mambo yote ya maendeleo. Ni kweli ama si kweli? Tunaelewana jamii? Sasa ndio mimi nimekuja hapa kuwatangazia ya kwamba mambo ya kungojea, mambo ya kubaki nyuma, mambo ya kukaa kwa upinzani imefika mwisho. Ama namna gani jameni? Ama nyinyi mnataka kuendelea kubaki nyuma? Mnataka kuendelea kukaa kwa upinzani? Sasa mnisikize vizuri. Mimi ndio nilifanya makosa, sikuwakujia. Niliwaacha mkatembezwa na watu wengine, mkazamishwa kwa upinzani, si ndio? Sasa mimi nimekuja hapa na muwatangazie, mwambie Ruto amefika hapa, amesema mambo ya upinzani imekwisha. Kama mnasemaje watu wa Ukambani? Sikizeni bwana, sijui kama tunaelewana. Hawa watu wa Ukambani ni watu wazuri sana. Kama kuna watu watatangulia mbinguni ni watu wa Ukambani, lakini kuna watu wametumia uzuri na ungwana ya watu wa Ukambani kupeleka hawa kwa mambo ya upinzani. Mimi nimesema hiyo story kwa mapenzi ya Mungu, na tutafanya kazi juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma. Hii Ukambani haitakaa upinzani tena. Tunatengeneza serikali pamoja na nyinyi. Ukambani hoye! Kitui hoye! Mwingi hoye! Kamongo hoye! Mnakubaliana na mimi? Mwingi hoye! Kamongo hoye! Mnakubaliana na mimi? Mnasema tuachane na upinzani, tuungane pamoja, tutengeneze serikali hiyo inakuja. Wangapi wanakubaliana na mimi tuungane pamoja? Ama namna gani my friends? Si namna hiyo? Unajua Kenya hii imechelewa miaka nyingi kwa sababu ya viongozi ambao hawana maono, hawana mpango, hawana sera, hawana vision ya kupeleka dunia mahali popote. Na mimi nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa Ukambani, Kenya Haiwezi kubadilisha na siasa ya ukabila ama chuki ama mambo ya bure. Hii Kenya itabadilishwa watu wakiwa na. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa hapa Kamuongo. Si nyinyi ndio mnachagua MCA na mbunge na governor na rais? Ni nyinyi ama si nyinyi? Mimi nauliza nyinyi, mkichagua MCA ama rais, mnaangalia sura ama mnaangalia kazi? Nawauliza, ni kazi ama mnaangalia sura? Mtu anachaguliwa kwa sababu yeye ni wa kabila fulani? Ati kwa sababu ako na sura mzuri? Ati kwa sababu mtu ya fitina? Ati kwa sababu anatembeza chuki? Hapana. Kila mtu apimwe na kazi yake bwana. Kama hujafanya kitu chochote, wachana na raia. Ama namna gani? Ama mnasemaje? Hawa majamaa, unajua hawa majamaa mimi nashindana na wao. Mumesikia mambo yao? Mambo yao ni matatu. One term, Kasongo, must go. Sasa mimi nataka niwaulize. Hiyo ndio siasa yao inaishia hapo. Inaanza kwa ukabila, inaenda kwa matusi, inafikia kwa kupingana. Sasa leo wanapinga housing, wanapinga soko, wanapinga model ya elimu, wanapinga SHA, wanapinga kila kitu. Sasa mimi nataka niwaulize, na sio ati wanapinga kwa sababu wako na maoni ama agenda ama wao, they have no plan. Hawana maoni tofauti, agenda hawana, sera hawana, mpango hawana, hata akili. Oh, kumbe mnawajua. Oh, mnawajua. Ati sera na mpango na agenda na plan na akili. Salale. Sasa kama mambo yao ni hiyo, ati ndio wanataka, ati wanataka utaongoza Kenya namna gani kama huna chochote, you don't have any plan. Ati kazi yao kubwa wanataka kuja kusema tunapinga housing, tunapinga SHA, tunapinga funding model, tunapinga transformation, mnapinga kila kitu. Watu ya kuendesha serikali ni watu ya maono ama watu ya kupinga? Si mtu wako na maono? So mimi nataka niwaambie hawa marafiki, tuko na vikundi viwili tashindana kwa hii uchaguzi. Team forward na team backward. Si ndio? Ama namna gani? Nyinyi mko kwa timu gani? Mko na kwa timu gani? Ile ya kwenda mbele na maendeleo na stima na soko na elimu na maji. Hebu nione wale wanasema tunaenda. Kwa hivyo watu wa Kamuongo mnasemaje? Ati watu wa Kamuongo mnasemaje? Ati Kamuongo mnasemaje? Na Mwingi mnasemaje? Na Kitui mnasemaje? Hebu nione wale wanasema mambo ndio hiyo ya forward, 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 forward. Bas, mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana kufika hapa, bado niko na shughuli mingi, poleni sitakaa sana, si ndio? Lakini hapa niko na viongozi ndugu zetu. Kwanza niko na naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye ni mtu wa sehemu hii. Huyu Kithure Kindiki mnamjua? Ni wa sehemu gani? Ni wa huku kwenu? Ni wa huku kwenu? Huyu profesa? Ah, kumbe nilipata mtu mzuri.
Aito mwaseo atui makwa mwaseo mwaseo ingi. Mheshimiwa Rais, asante sana kwa niaba ya watu ya sehemu hii, mimi nikiwa mmoja wao, tunakushukuru kwa sababu hii barabara ilikuwa imekwama for more than 8 years, na leo tumekuja kuzindua kushikanishwa kwa hii lami yetu kutoka hapa Kamugongo mpaka Kandwiwa, na mumesikia rais amesema after that atatusukumia pale Kyuso iende mpaka Seikuru na baadaye ifike Usweni, ifike pale kwangu nyumbani, ndio kuwe na shortcut ya kufika pale kwangu nyumbani. Ama namna gani jameni? Rais atujengee barabara. Mheshimiwa Rais, kwa sababu hii barabara inaenda kwangu nyumbani, vile nakusaidia kuangalia zile barabara zingine Kenya, every 3 or 4 weeks Uniruhusu wakati naenda nyumbani Friday, napitia hapa kuangalia, kuinspect mahali barabara imefika, ndio hii barabara yetu imalizike haraka, ama namna gani? Si niwe napitia hapa ndio niweke pressure contractor amalize mapema, alafu tuanzishwe hiyo nyingine tu inspect mpaka ifike kwale nyumbani. Mtakuwa mnachukua less than an hour, 40 minutes mnafika kwangu nyumbani namna hii namna hii, kwa sababu sisi watu wa area hii we are one, ama namna gani jameni? Si soko ndio hii? Si rais ametujengea soko? Si umesikia title deed na stima? Rais akiendelea namna hivi, na sisi tunamwambiaje?